Now to a rather disturbing story where Trans Nzoia County Police are conducting investigations about a homicide case after 21-year-old man named Henry Kiprono allegedly killed his girlfriend in Mowlem Village, Endebess Sub-County.
Mapema tukiondoka tukienda shambani, tulienda pamoja na yeye akarudi ili achukue mama, lakini hakurudi tena. Kwa hivyo alirudi akaenda shughuli ambayo si hatukujua ni shughuli gani.
Nikapanda juu ya kiketi kuangalia kwa rumu yao, kuangalia kwa kitanda hakuna mtu, kuangalia kitanda ingine hakuna mtu, kuangalia chini naona mtoto wenyewe amelala. Na nikapiga nduru, nikaita baba yake, nikamwambia, "Wewe uko wapi? Wameua mtoto wenyewe, kuja."
Juzi Jumanne nilijaribu kumuonya msichana jioni kuhusu huyu kijana, na msichana vile alitoweka hakurudi mpaka jana kitu saa 10 za jioni ndio nikapata ripoti mtoto amechinjwa.
Nikaambia mama, kijana sio mzuri wewe uende kwa kijana saa yote. Kijana mwenye anataka kukuoa akuje tu kwa boma akuombe na uende, lakini sio saa yote mtu akuje kwa boma kesho yake arudi huko, unaenda unarudi huko.
Yaani hii Chepchoina imekuwa ni kama hatuko Kenya. Wakati polisi wanazunguka wakizunguka wakisikia ni mambo ya